Melody na nini, lakini ile pale ukisikiza vizuri utaona hata katika uimbaji ni kama hata kwenye hizo melody za singeli zinapocheza ni kama nimetwist tu, lakini melody kama ukipigia beat ya kawaida unaweza ukaimbia hata R&B. Kwa hiyo mimi ambacho kikubwa nilikuwa nakitafuta, ujue muziki wa singeli una nguvu na ni muziki mkubwa sana, lakini kila mtu na muziki wake na kuna watu wanauweza sana, yani ambao hao ni noma, sisi hatuwawezi. So nilikuwa nafikiria mimi kwenye muziki wangu naweza vipi nikamove kwenda kwenye muziki na mtu akanisikiliza vizuri, yani sio tu nimepanic kwa ajili ya trending. So nikakutana na mwanangu Kenny, kwanza nilikuwa na idea ya nyimbo ya Kompa, tukaongeongea na Kenny, Kenny akasema hey, kama inaweza ikawa kitu. So tukafikiria tukiunganisha Kompa na Singeli, ndio maana tukisikia kwenye Singeli yetu sisi amepigwa magitaa live, vinanda vimeguswa kweli, yani wameshiriki watu kibao. Kwa hiyo tulikaa na Kenny tukawa tulete muziki mpya kabisa wa Singeli Kompa.
Bana, hii inaitwa Singeli Kompa. Nimegundua muziki sasa hivi kuna kuelekea kila mtu atakuwa anaanzisha muziki wake.
Yeah.
Unaweza ukapiga ukachukua zako wewe Singeli ukamix na trap ukaita Singeli trap. Unaweza ukachukua Bongo Flava ukamix na Singeli, ukamix na taarabu, ukamix na bolingo, ukaita unavyojua wewe.
Hiyo ikawaje?
Bongo trap Singeli.
Ah, singe.
Bongo trap singeli.
Na ukatoa dude na watu wakakupokea vile ambavyo umekuja. Kwa hiyo nadhani kuna namna kama issue ni Singeli ibakie kwa Singeli tu basi.
Wasituetete vitu vingine.
Hakuna habari za sijui Singeli mwambao, sijui Singeli ni Singeli. Kama ilivyo Njombe vile, hakuna Njombe town. Njombe ni Njombe. Kwa hiyo Singeli ni Singeli.
Kusio kuna singeli ladha.
Unajua kwa nini Bongo Flava ina hiyo room ya kila mtu kuita jina lake?
Hakuna.
Kwa sababu unajua sisi tunafanya local music kwa watu local. Yaani tunafanya muziki wetu ndani. Hatujapata watu wengi sana ambao wameenda kimataifa. Huwezi kusikia Afrobeat Singeli. Yaani kwamba eti kuna Afrobeat ya Nigeria na ina majina mengi pale ndani kwa sababu tayari ule muziki kule ni shina, alafu una matawi mengi duniani.
Ah, ni Afrobeat tu.
For sure.
Sasa Bongo Flava bado inajitafuta nani anaipeleka kimataifa. Jina liko pale Bongo Flava, lakini bado haijafika kwamba ndio hii hapa kimataifa kila mtu anaijua.
Ah, ndo tuna singeli kompa, tutaelewana.
Yani kila kitu. Mimi nakwambiaje, wasanii wetu local, muziki unabaki local, tunafanya vitu local, tunaleta idea local.
Loko.
Na
Ile ya kwako ni nini? Ni muziki gani ule ulikuwa unacheza siku kwenye gari?
upi?
Kuna verse yako ulimwambia maproducer wako tutoe ile ngoma.
Ile. Sasa ile si trap tu moja kwa moja, haina vitu vingi.
Wewe hujaweka kitu.
Ni trap tu.
Sasa hata ukiweka vitu bado inabakia vile. Yaani ukiwa na mke hata akijipodoa, akiweka poda akapaka wanja, haibadilishi kwamba akawa mke wangu miwanja, anabakia kuwa mke wako.
Bado ni ule ule.
Yaani ukichukua mziki mwingine once umechukua flame ya mziki fulani, hata unaogesha ulete vimbwembwe vyako vingine utaitwa tu mziki ule ule. Wewe ulichokifanya ni umeongeza mbwembwe kwenye huo muziki.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo haiharibu iko kitu yani. Sijui unanielewa.
Kabisa.
Kwa yani wanachokifanya wasanii wetu nadhani kwa sababu pia muziki wetu inawezekana labda umezoeka sana, umezoeleka sana, kwa ili mtu kuleta utofauti ili watu wamzingatie, anataka kuchange kutoka kwenye ule muziki ambao watu wameuzoea aje na kitu kipya kionekane kama kipya.
Aina nyingine.
Lakini ndio kile kile, ndio maana nilisema katika vitu ambavyo watu wa Singeli wanatakiwa kupambana sana, muziki wa Singeli ni muziki ambao hauna adabu. Watu hawaufagilii hivyo. Ndio maana wasanii wanaogopa kusema kwamba kaimba Singeli. Kwa ili kubadilisha sionekane Singeli kama ya wao, anabadilishia jina. Bwana mimi naimba sukusi. Bwana mimi naimba Singeli ladha. Bwana mimi naimba Singeli mwambao, Singeli sijui ni nini.
Bakora.
Miziki anaimbaga Mario ile, zote Singeli zile. Sijui nacheka Singeli ile, lakini
Nacheka kwa dhara.
Hizi unapenda papa amba amba.
sasa hataki kufanya ionekane Singeli.
Watu wewe.
Unajua kwa nini? Kwa sababu Singeli ni mziki ambao unaonekana kama wa kawaida. Watu wa Singeli hawajaupa thamani muziki wao. Taifa kama taifa tulitaka tukubali kwamba Singeli uwe ndo mziki noma, uwe ndo mziki wa kutambulisha taifa, huo mdundo wa taifa.
Mdundo wa taifa.
Lakini watu wa Singeli wenyewe tulitaka tuwapa vyeo vikubwa ambavyo wao hawaviwezi. Kwa ule mziki mimi nakwambia Singeli pale watu wengi waliushambulia. Unajua kwa nini? Walikuwa wanaona kabisa kwamba huu mziki ndo mchongo huu, tuimbe. Wakawa wanasema kabisa tunaimba Singeli. Waliona kama Singeli mbona kama inabakia kwa iko down. Kwa nini inaonekana naimba Singeli? Nabadilika. Hii ngoma gani? Bwana hii Afro Wave. She Afro Wave wakati Singeli ili. Ili kama Rema tu kaka. Sio kwa sababu anaona Afro Wave kwa sababu si ishatambulika. Kwa hiyo nikionekana mimi nimeimba kama hiyo itakuwa noma, lakini ile ni Singeli yetu. Kwa unaona watu ambao walivyo na kiu kwa sababu iko down, yani ukionekana umeimba Singeli, hata sasa hivi ukisema natoa goma langu la Singeli, kumbe Singeli.
Yaani wanaikimbia.
Hivi ina maana wasanii wa Bongo Flava wangekuwa ndo wasanii wa Singeli ingekuwa noma sana eh?
Watu wanapita hivi. Ndio maana kuna siku nilisema kwamba Diamond, Alikiba, Harmonize, Mario wakiamua kila mtu aachie mashine aseme hii Singeli na promote kama anavyopromote mangoma yao mengine, Singeli inakuwa ni international.
Tunakubaliana mdundo wa taifa.
Yaani inakuwa ni international. Lakini sasa hawa wenyewe wana Naimbaje singeli bana?
Kwa maana kwamba zile stories zile watoto wa singeli wanataka kukaba kuchaisa na wasanii wenyewe masela.
Diamond mwenyewe si ule wimbo wake alitoa ule una hadi chupa lile alishutia skana lile. Na bado akasema lile sio singeli.
Wewe lile pale sio singeli.
Oh, wauni wana namba wanaitwa 26. Sijui wauni wana namba sijui nini.
32 pia walitajwa mle kwenye ile.
Ile pale ile. Wale 32.
Waliwataja Jeusi.
Ndo wale waneno jeupe ndo tuliotaja jana.
Jeusi. Na akasema niko recognized na Diamond sio mchezo.
Walitaja waneno kumbe. Olo Lufemi. Sasa nilichokuwa namaanisha lile goma lile. Bwana Nasibu alisema ile pale sio singeli.
Hivi alikataa?
Jamani.
Alisema kwamba ile amechukua mchiriku mnanda, amemix mix.
Mnanda.
Sasa ndo singeli.
Amechanganya miziki mingi.
Kwa sababu singeli ukichukua mchiriku mnanda ukimix si ndo singeli.
Msanii hataki kusema ni singeli kwa sababu ukishaonekana unafanya singeli unaonekana kama upo down kwamba anaimba singeli, kwa sababu wasanii wa singeli walipewa heshima nzito, walipewa sifa nzito, wao wameshindwa kuzirejesha. Unajua mtu akikuheshimu inabidi urudishe thamani ya heshima unayopewa. Sijui unaelewa? Sasa watu wa singeli wamepewa hiyo heshima ya kuonekana kwamba ndio muziki wa taifa, lakini wao kama wao wasanii, mimi na uhakika hata wadau ambao walikuwa wanaisimamia singeli walikuwa wameshaona kwamba yes, sasa ndio muda sahihi.
Hawajauvaa hiyo.
Ambao wamefelisha ni wasanii wa singeli, kwa sababu wadau wana push to the maximum.
Of course.
Wadau mimi nawajua, sijui hao kina Kandolo, sijui kina nani she, wanaipambania singeli wale jamaa, wanaandama hiyo sijui masingeli festival, sijui manini, wanaipambania singeli ile ile kinaga ubaga.
Sana.
Lakini wasanii
Shida inakuja kwa wasanii wenyewe wa singeli, wanajiweka local big time. Wasanii wa singeli kuna time ukiangalia wasanii wa singeli wanavyo represent wenyewe, ona kabisa kwamba yo mimi nataka nikiwa na biashara yangu kwenye singeli sieki.
hiyo
Kwa maana
Sasa hivi hapa tuseme sasa hivi umeanzisha February water, February drinking water.
wearing style na nini?
Wewe msanii gani wa singeli unampa ubalozi?
kwa sasa hivi ama matupa mtupori.
Afu wewe
Matupa mtupori 45. Ira era era era. Kwanza mimi ni star. Kila sira nini na nini nikipita wanashangaa.
sasa wewe umeenda kama agency. Mimi nataka mmiliki wa maji aseme.
Kazi sina kuja kwangu agency. Nagawa mchongo.
Mmiliki wa maji.
Naanzia hapo.
Nataka mmiliki wa maji mwenyewe ndo aseme.
Oya. To be honest, inabidi nichunguze sana kusema kweli. Kwa haraka haraka,
Kwenye Bongo Flava umeona hiyo Bongo Movie.
Wapo wengi. Wapo wengi. A lot of them.
Unajua kwa nini? Kwa sababu singeli hawajajiweka kibiashara. Singeli wao wamejiweka kivita vita, wameweka kisharishari, watu fulani wa vurugu vurugu, hawajitengenezi kibiashara. Sijui unaelewa?
Na hata maneno ambayo wanatumia kwenye ngoma zao unageuzaje kuwa yatangaze maji yale?
Of course, mimi kuna siku nimesema kwamba na hiyo kitu nilikuwa nawaambia, nilimwambia hadi Samio Love.
Maisha halisi yale. Wanaimba maisha halisi.
Tulikuwa wote JR.
Yeah.
Nikamwambia tulikutana kwenye msiba wa babake Meja Kunta.
Of course yes, nakumbuka.
Nikamwambia Samio, katika vitu watu wa singeli wanawaangusha big time.
Japo mnawapambania.
Ni swala ambalo inabidi hata wao wanawaambia sometimes wakikutana na wao, kwa sababu wasanii wa singeli wameufanya muziki unakuwa unapendwa, lakini sasa hivi unasikiza muziki wa singeli, mtoto wa kiume tena wasanii wenu wakubwa tu wa singeli anaimba shoga yangu sijui nini nini, unamwangalia kiongozi unasema oya, ujue nyinyi wasanii wa singeli mnaonekana muziki wenu una represent street, mjue mnapeleka mtaani. Sasa unakuta mtoto wa kiume mkubwa kabisa anamwimbia mtu eti shoga yangu sijui bwana wako akikuzingua atakuja kwangu, unamwangalia tuka uzuri hujanzidi, unamwangalia sasa kiongozi sawa kweli watafutaji
Kwa uzuri hujanzidi mimi.
Kwa utamu wanasema kwa utamu janzidi shoga yangu.
kweli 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 ni utafutaji. Lakini singeli, unajua singeli ina represent street, ujue. Singeli ni culture, afu singeli wanaonekana wauni. Sasa wauni tena wanaanza kuimba mambo hayo she. Muziki gani? Wao ndo wameanza kuufelisha muziki kama muziki wa singeli. Kwa watu wa singeli wana kazi kubwa ya kufanya. Cha kwanza kuhakikisha kwamba vitu ambavyo wasanii wa Bongo Flava wenyewe pia kuvifanya hawawezi, wao wanavifanya. Kwa hiyo inabidi wahakikishe kwamba wana set standard sahihi kwenye muziki wao. Muziki wa singeli ukipewa nafasi kubwa, oya, muziki unaenda. Ndio maana sisi pia kupitia Planet Bongo tumekuwa tukitengeneza majina ya watu wakubwa sana kwenye singeli. Tunaangalia wale ambao tunajua hao wanaweza kuwa na impact kubwa kwenye jamii. Ukiona umeitwa wewe msanii wa singeli umekuja Planet Bongo, ujue wewe una impact kwenye jamii, lazima uje hapa. Lakini kama bado unaimba mambo yako hayaeleweki, Planet Bongo mtaisikia kwenye radio.
Hivi hivi.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi ninavyo, kwa muktadha sasa tuzungumze kama muktadha kama taifa, kwa sababu huu ni muziki wetu.
Hivi hivi tutakuwa mnatusikiliza.
Mtoto hata akijisaidia kwenye mkono Unasafisha, maisha
Ukati unasafisha.
Sasa ndo wanakuwa wababe, tukiwaeleza wasanii wa Singeli wanatumaini nataka tuje na mapanga 32 vipaji.
yanaendelea kama kawaida.
Ewa, ukiwaambia bwana badilikeni.
Wazee wa machete.
Mwanetu anatukazia yule dogo, yule dogo vipi bwana yeye? Ah, we.
Kwa hiyo unataka kusema hata kama tukipambana tukizungumza kwa ajili yao wasipokubali kubadilika wao, ina maana kazi tunafanya kazi bure.
A good preparation of today started from yesterday.
All right.
Wasanii wao wa Singeli wao kwa wao. Wakati wasanii wa Bongo Flava wanataka ku upgrade muziki wao uwe wa kibiashara, walianza kwa kukataa show za milioni 2 wakihitaji show za milioni 7 8. Wakaonekana kama wanavimba. Ile kitu ikawaingia wote, wakawa wanakataa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kumbe hawa jamaa wana deserve, basi tuwape hiyo hela wanaotaka ili tuwapate. Alikuja Sugu hapa kwenye Planet Bongo mkapiga naye story, akasema kwamba yeye alikataga kufanya show za bure. Akasema tupende hata 10 10. Kwa kuanzia pale watu wakaanza kuwa wanaokota 10 10, baadaye kumbe inawezekana 10 basi laki. Bwana milioni. Kwa inabidi wasanii wa Singeli nao waanze kujiupgrade wao kwa wao. Inawezekana wakapotokea watano ambao hawataki kufanya michongo hiyo, kuna wengine wakaona bwana kumbe mablaza hawataki tufanye. Mimi nishapiga story na Msaga Sumu.
Legend yule.
Nikapiga story na Sholo Mwamba. Akaniambia katika vitu ambavyo havipendi kwenye Singeli ni swala la watoto wa kiume kuvaa uhusika wa kike kwenye muziki wa Singeli.
Huyo ni legend.
Kwa sababu Sholo Mwamba nakumbuka aliongea kwa uchungu kabisa, ile video nilifutaga. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia najisikia vibaya, kwa sababu mkubwa alikuwa kama anataka kulia kabisa kwa alikuwa na uchungu na Singeli. Akaniambia mimi sipendi wasanii wa Singeli wa kiume wanavovaa uhusika wa kike, kwa sababu sisi Singeli tunaonekana muziki wetu umetokea mtaani, street. Hasa kama muziki umetokea street mtaani, wauni, sijui unaelewa, masela.
Uhalisia.
Alafu masela yetu wanaimba ngoma wanavaa uhusika wa kike, hiyo ina portray kitu gani kwenye jamii? Hai make sense. Sijui unaelewa. Sasa wasanii wa Singeli wao ndo wamekaga humo tu yani.
Sasa hapo au ni baadhi, kwa maana kwamba kuna baadhi wanafanya, kuna baadhi hawafanyi.
Asilimia 90 ya wasanii wa Singeli ndicho wanachokifanya.
Kweli?
Ha.
Hao ambao wako mainstream sio?
Hey.
Sasa cha ambacho nadhani naweza nikashauri
Au kwa sababu Kaji hawezi kufanya hivyo, nafikiri wote hawawezi. Kaji anaweza kuvaa uhusika wa kike?
hawezi, akaja hawezi kuvaa.
Msaga Sumu mwenyewe hawezi kufanya hiyo. Sholo Mwamba mwenyewe hawezi
Mwanangu
Hawezi.
kufanya hiyo.
jeusi. We.
Umeona mtu kama Sholo Mwamba.
Wale hawafanyi shughuli hizo.
Umeona Sholo Mwamba, umeona Dulla Makabila. Dulla Makabila ni msanii fulani hivi mieusho mingi, lakini one of the genius artist kwenye Singeli wanaye ni Dulla, Sholo, Manfongo, lakini hawa wote kilichowafelisha kwenye Singeli wanakuwa kama hawa move.
Ni dola.
Yaani kwenye engo ambao wanaonekana wamejipata, lakini wale hawajajipata hivyo unajua. Yaani ni wakubwa, lakini kwa sababu wapo kwenye Singeli hawaonekani kama wakubwa. Yaani ukubwa wao unakuja kuportray ukianza kuzungumzia Singeli. Yaani ukianza kuongelea Singeli kama hivyo, Dulla Makabila. Ila ukianza kuongelea wasanii wa nchi wale unawatoa.
Hawakai pale juu.
Hivi
Sijui unaelewa? Kwa ukubwa wao wale jamaa wangekuwa kwenye Bongo Flava wangekuwa wanaheshimika vibaya mno. Shida ni kwamba muziki wanaofanya kuna baadhi ya watu ambao wameudogosha sifa zake, wamedogosha quality yake, inasababisha hata wao involved kwenye. Mimi naamini wale pia hawapendi hizo mbanga zinazofanya na madogo hawa. Lakini madogo ndo wanaleta ujenzi. Sasa sitaki kuamini kama Gen Z ndo wanapenda muziki hiyo ya sijui hujanizidi utamu shoga yangu.
madogo wanatwek madogo wana
Sidhani kama Gen Z, kwa sababu mimi nikiwa kama president wa Gen Z, sidhani kama kwenye katiba tulipitisha hilo la kuwaacha wasanii waseme eti kwa utamu hujanizidi shoga yangu. Labda Gen Z wa kike.
Sema.
Lakini ukiwaita wana utetezi watakwambia mbona ma legend ndio na wenyewe wanafanya hivyo, kina Joti, kina Mpoki na nini.
Joti yule anajua, Joti yule si anaigiza tu
Ngoja mimi nifanye kitu kimoja hapa.
Huwa wanajitetea hivyo.
kawaida, lakini
Ngoja
Wanajitetea hivyo kina Joti, Mpoki, Mama Ima.
nimpigie mtu mmoja hapa.
Mbona wao wanafanya hivyo na mwasemi? Uwaga wanakujaga na utetezi wa hivyo. Na wanapenda sana kumtumia Joti, sijui kwa nini.
Ngoja nimpigie mtu mmoja hapa.
kwa maana mkubwa Joti naye anaimba kwa utamu hujanizidi shoga yangu.
Wanapenda sana kumtumia. Ada Kiboga.
Asa Joti simwona anafanyaga. Joti anavaa mawigi lakini ndevu anaziacha, kwamba msisahau masela hili wigi ndevu zipo. Yaani anakuonyesha kabisa kwamba mimi naigiza lakini bado mimi msela. Bana, ngoja kwanza tuongee na Sholo Mwamba. Sholo.
Naam.
Bana, upo live pale Bongo kakangu, nataka dakika yako moja tu.
Mshikaki mwingine. Nani Lichi wewe?
Sasa kumbe nani kakangu?
Ah, Lichi bwana tusema sana. Niambie.
Sholo, tulikuwa tunaongea hapa kwenye kipindi nikanawaambia washikaji zangu katika vitu ambavyo mimi sipendezi navyo, nadhani na wewe utanisaidia, ni swala la wasanii wa Singeli kuimba miziki ya Singeli alafu mnavaa uhusika wa kike. Sijui kwa utamu hujanizidi shoga yangu. Iko ndo kitu ambacho mimi kinanikera kwenye Singeli kakangu. Wewe ukiwa kama moja ya mabrother ambao una represent Singeli, wewe neno lako ni lipi kaka? Unapendeza na kautaratibu wako kana kuendelea?
Mimi kusema kweli Licho nanijua mimi singeli zangu nina sio kama
Yupo hapo, karudi.
Mwamba Geu. Au Vishando wamepita na simu ya msanii.
Msanii asiki. Oa Sholo.
Mwamba. Kishando kapita na simu ya msanii. Sana singeli vipi? Ni wale aliagiza mishikaki hapa.
Alafu sisikia tena story ya mishikaki. Kama mishikaki iko mbali na simu.
Au Kishando.
Asa mesikia mishikaki mingine ongeza.
Hebu kata piga tuone. Ili jambo la mtu kaibiwa simu live radio. Hii exclusive hii. Mambo ndo
Ninashindwa kuelewa.
Hii dunia ya watu. Watu dunia yao.
Lazima tuongee Lazima tuongee vizuri.
Kwanza wanaagiza mishikaki.
Mwamba.
Mida ya kula hii.
Uko umepotea ghafla tena sikusikii.
Nasema mimi hilo swala siungani nalo mkono. Kwa sababu moja kwa moja kwa desturi ambayo singeli imezaliwa na misingi yake, haina misingi hiyo.
Ndio.
Umeona bwana. Hata sasa hivi sio kama hawa wanaofanya sasa hivi wanaimba muziki ya kuimba sana mapenzi, sio kama hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri kwa sababu ni wakati wao.
Sure.
Umeona, lakini hiyo nayo sio singeli. Singeli watu watakiwa wacheze, watu wafurahi. Na ndio maana unaona mtu kama Sholo Mwamba, mtu kama Magufuli marehemu hayati alinyanyuka alicheza.
Sure.
Tumeenda Maulaya huko tunachezesha wazungu wanainuka wanacheza. Kwa hiyo sio singeli tu eti sasa hivi si tuwaimbie si nini mapenzi ati hapa mapenzi tu si. Kweli ndio kuna muda inabidi iwe hivyo, lakini inabidi watufanye sisi tucheze. Ndio maana unakuta mapiano inafanya vizuri kwa sababu watu wana dance, watu wanacheza. Ndio sisi huko singeli tulipotokea, na ndio maana hata sisi tunaanza kufanya hizo vitu kwa singeli, tulikuwa tunacheza kwenye majukwaa, tunaruka, umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ndio singeli, umeona. Kwa hiyo hata sasa hivi hawa wasanii hao wanaoimba si shoga yangu hivi na vile, wewe muulize singeli ni nini? Nini maana ya singeli? Akikupa jibu lake, nipo nyumbani, nipigie simu Mlichi, nitampa zawadi tena, nitampa pesa milioni 1.
Bana.
Taslim. Akiniambia singeli ni nini?
Kwa maana wanaoimba hivyo ni ambao hawajui hata singeli maana yake ni nini.
Hawajui singeli maana yake ni nini, ila hii imekuwa tu ni riziki tu, watu kila mtu anapata riziki, wewe unakuwa unaachia, kwa sababu nayo hii ni keki kubwa, kwa hiyo kila mtu anakata kipande chake anakaa nacho pembeni. Lakini hoja moja kwa moja, waache tabia za kuimba ushoga.
Sure.
Wasiseme mimi si shoga yangu hivi na vile, wewe ni mtoto wa kiume. Wapo wasanii wa kike wanaimba, wapo kwenye singeli ya kina Mima. Ukienda pale kwa Kandolo kuna wale ya moto ya nini wa moto, umeona bwana.
Wa moto,
Kwa hiyo wawape hizo nafasi, na sio lazima. Mbona mimi mwenyewe kuna miziki nimeimba lakini sijaandika mimi, yupo mtu ameandika, amenisikilizisha, ameniambia kapteni, tunaweza tukafanya hichi kitu, tunafanya. Kwa hiyo na wewe mpe mtu nafasi yake, sio wewe tu ujishaue wewe kwenda kuimba nafasi ya mwanamke ukaimba wewe. Kwa hiyo moja kwa moja hilo swala mimi nalipinga na siungi mkono.
Sasa mkikutana na vijana wanaofanya hivyo mkiwa kama brothers kwenye game, mnawaambia hivyo?
Kwanza kikubwa zaidi, kwanza mimi nashukuru Mungu. Wananiheshimu na vile vile kwanza wananiogopa.
Ndio.
Kwa sababu wanajua kabisa huyu mtu ambaye hapa tunaweza tukakaa naye tukapiga naye story. Umeona bwana, mimi sikufichi, mimi kama Dogo Pateni alikuwa sio rafiki yangu, lakini amekuja kuwa rafiki yangu juzi juzi tu hapa. Na ndio maana unamuona hata mwenyewe siku hizi amechangamka sana.
Kapata blessing.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume, kwa maana hiyo usilazimishe kuwa katika nafasi zingine eti kwa sababu Dulla Makabila rafiki yake Juma Lokole, basi na eti Sholo Mwamba kwa taka rafiki yako ya Juma Lokole. Hakiwezekani kama hicho.
Sasa Sholo JR hapa vipi mwanangu?
JR mkubwa wewe.
Ni aje?
Safi kaka, uko poa?
Niko poa, nasemaje? Si uliona lile tukio la mdogo wako lile Dogo Pateni kwenye jukwaa lile?
Piga ngumi shabiki.
Bwana, nimemuona bwana.
Kamkanda shabiki ngumi kama Harmonize.
Nimemuona bwana, nimemuona bwana.
Ile unaizungumziaje? Unaisemea nini ile kama brother?
Ile kama blaza, unajua mziki wetu wa Singeli kama nilivyokuambia, mziki wetu wa Singeli ni watu wagumu. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja yeye alivyoanza alianza kwenye ulaini, unajua. Lakini yeye sio mlaini, yeye ni mtoto ambaye ametokea Uswazi, ameishi maisha magumu. Umeona, ameona vitu vingi sana mtaani. Kwa hiyo moja kwa moja anakutana na marafiki wengine wanambadilisha tabia, anakuwa mlaini. Sasa unapokuja kuwa mlaini, ukija kwenye matamasha yetu sisi ya Singeli, kuna mtu mwingine anatokea tu chini anasema, Jeyala hujanipaisha, Sholo Mwamba hujanipaisha, mimi Jeyala. Kwa nini hunipaisha? Yule mtoto una familia tu hizi na vile. Umeona, ndio wenyewe sasa hivi wana namba zao hizo, si 45, 962, umeona bwana, hizi 26. Kwa hiyo yani hao ukija kukutana nao wenyewe ni wababe, yani muda wote hao akili zao zimesharuka yani. Umeona bwana, unakuta mtaani watoto wengine washakula vidonge hivi za Valium hizi, vidonge vya machizi wanakula wao. Kwa hiyo akili zao zinakuwa muda mwingine zimeshafanya nini, zimeshavurugika. Lakini hao ni mashabiki zako sasa, unaweza kuwaendo vipi? Kwa hiyo sasa unakuta mtu kama mimi Sholo Mwamba nimeshaishi katika maisha hayo, nimeshawaimbia mtaani, umeona bwana, nimeshazunguluka kwenye visingeli, kwenye vigodoro sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana, maskani gani mtu anipeleka ambayo sasa hivi watoto wa singeli wanaimba, mimi sijaimba, zote tumeshaimba. Na nikifika mimi sio marafiki zangu hawa wadogo zao ambao wa sasa hivi, mimi marafiki zangu nao ni wakubwa, umeona bwana, wakubwa wenzangu. Kwa hiyo sijawahi kutokea kufanyiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeona Pateni amemrushia ngumi shabiki, naona kabisa sasa hivi amechangamka na anajua kwamba yeye ametokea mtaani, kwa sababu mashabiki nao wa Singeli ni mashabiki ambao kusema kweli wanahitaji uvumilivu.
Na hiyo ndo singeli sasa.
Mkubwa
Umeona, mimi mwenyewe nawajua. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naenda kusimama na Dogo Pateni. Umeona bwana?
nilifikiri unamsomea kesi ujue.
Hamna, mimi naenda moja kwa moja na kwa Dogo Pateni kwa sababu angeonyesha angeendelea na tabia yake hiyo hiyo ya kuwa na marafiki zake hao, sijui akina nani hao, angetoka tu pale kwenye jukwaa. Kwanza pale kwenye jukwaa tu angetoka kuingia kwenye gari yake, yaani ndo angefanywa tukio la ajabu sana. Lakini alishaonyesha attention tayari kwamba oya, msiniletee unyonge bwana, mimi mwenyewe sio mnyonge, mimi mwenyewe sio mnyonge.
Sio mnyonge.
Kwa hiyo hivyo shanielewa bwana.
Sawa.
Na sio huyo tu, huyo Manifongo ameshavuliwa jinzi mwenzie huko Manzese huko.
Fongo Master.
Umeona bwana? Huyu Manifongo unamjua wewe, unajua ameshavuliwa jinzi huko, anaambiwa hapa unaimba mpaka asubuhi. Umeona mtu anashuka kwenye stage anaambiwa hapa bado hatujalizika, unajua zile hatujasikia nyimbo fulani, rudi tena kwenye stage.
Bana. Du.
Shenielewa. Kwa hiyo yani hao vitu wanapokutana nao sasa hivi ni vidogo sana, watu wameshakutana na mitihani mikubwa sana. Msaga Sumu alikuwa anapigwa mawe huko huko Mburahati huko, anashindana yeye na kina Makaveli. Umeona bwana?
Da.
Lakini Msaga Sumu unajua zile, anajua jinsi gani amepambana, ana watu ambao sometimes nao wanamkubali huko Mabibo. Kwa hiyo kukawa na mashindano, watu wa huko huko Mabibo na Mburahati, watu Msaga Sumu aje asije, wengine aje asije. Kwa hiyo ameonyesha upambanaji wake na ameweza kulipita hilo janga. Umeona bwana?
Si ndio? Bana, na ndivyo ambavyo nadhani ndo singeli inatakiwa kuwa hivyo. Ndo maana nikawa nasema kwamba singeli ni muziki fulani ambao una represent street. Kwa hiyo vijana wanachokifanya kwenye singeli kinafanya sometimes brothers ambao mna heshima yenu kwenye game mnachukuliwa kama baridi hivi kwa sababu ya watu wachache kwenye sanaa, si ndivyo?
Ya kabisa, hiyo nayo kweli. Ya, wasiwe laini laini bwana, mimi sitaki wawe laini laini. Eti kwa sababu mimi bado na huyu anaobadilisha akili huyu Abdalla, siku hizi watoto nao wanapaka sana mikorogo.
Ngoja, Abdalla ndo Dula.
Oa, Abdalla ndo tatizo.
Kwani mjui Abdalla naye bwana, kwa singeli sana kuna Abdalla mwingine.
Kwa ile mikorogo vijana wanadhani kama ndo singeli kupaka mikorogo.
Anasema sasa hivi anatapatapa tu, anatapatapa. Wewe Dula, wewe msanii mkubwa. Umeona una malengo yako, tengeneza malengo yako. Njia alizopita Diamond ni njia zingine kabisa tofauti. Unajua amekutana na magumu mangapi? Eti oh, mimi nataka niwe kama Diamond. Oh, mimi nataka niwe kama Alikiba. Oh, unajua Alikiba amepita njia gani amekuwa? Pita njia zako unastahili stahili upite.
Sasa Sholo, tumalize na hili. Sawa, tumeongea yote kuhusiana na Singeli, lakini huwezi amini mapambano yetu ni kutaka Singeli izidi kusogea mbele. Inasemekana ninyi wenyewe wasanii wa Singeli ndio ambao mmewaangusha wadau ambao walipendekeza muziki wenu ndio uwe utambulisho wa muziki wa Tanzania. Nini tunakifanya hapa ili turudi tena kurudisha imani kwa wadau ambao walikuwa wanataka Singeli ndio itutambulishe kimataifa?
Ehe, sasa hapo Mpaka sasa hivi ndipo tuko kwenye hayo mapambano. Kwa maana hiyo unaniona mtu kama Sholo Mwamba, nimesafiri juzi, nimeenda Ufaransa, nimerudi, lakini ukiniangalia tangia mwaka huu ingie, naweza kusema sijaweza kutoa audio au kutoa video yoyote ya muziki.
Kweli.
Umeona bwana? Kwa hiyo yani sijatoa production yoyote mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo mazingira jinsi yalivyokuwepo, najipanga kuja kufanya vitu ambavyo naamini moja kwa moja vitaniweka katika msingi mzuri. Mimi kwa mfano, wakati natoa kama una geto onyesha funguo, ni wimbo mkubwa kwenye maisha yangu ya muziki, lakini huo wimbo mimi sina faida nao hata kidogo, ambao huo wimbo mimi ndio nilitakiwa sasa hivi nikiingia kwenye digital platform niangalie namba zinasoma vipi, pesa yangu iko wapi, lakini hiyo nyimbo sijaweza kupata mafanikio yake. Mwangalie mtu kama nani huyu Dogo Pateni amefanya wimbo na Zuchu, umeona, lakini ule wimbo haupo kwenye digital platform yake, labda kama amepewa ni audio tu na nini, lakini moja kwa moja bado ana vitu vinamilikiwa na watu wengine. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo nalo kwetu, ushanielewa?
Kukosa umiliki wa kazi zenu.
Sisi sasa kukosa umiliki wa kazi zetu. Kwa hiyo wakati tunaanza tulikuwa hatuna mifano mizuri ya kuwaangalia wenzetu, lakini mimi natembea na nimeshafanya game muda mrefu, unakutana na wasanii tofauti tofauti, wanakuelekeza muziki sasa hivi uko hivi, unahitaji hivi, unahitaji hivi na hivi na hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima tufuate hiyo misingi, umeona bwana, ambayo moja kwa moja sisi itatufanya tunufaike na muziki ambao tunaofanya, sio kufanya show tu.
Ndio.
Umeona? Kwa mfano mimi hapa kwenye hawa watoto hata sasa hivi wanaofanya show, yani show zao yani wafanye, lakini mimi hadithi zangu ambazo nimezifanya ni kubwa sana, hawawezi kufanya nini kuzifikia.
Oh yeah.
Umeona? Kwa maana hiyo lazima sasa waje kuniangalia kwa mifano ambayo ni mizuri na itakuwa ni msingi kwao. Sholo Mwamba alikuwa muuni, lakini mziki ulikuja ukamfanya hivi. Umeona bwana, Sholo Mwamba mazingira sasa hivi kwenye ukiangalia kwenye namba zake za digital platform zimekuwa hivi. Kwa hiyo hata na mimi nikikaa na dogo wa Singeli naweza kumpitisha njia ambayo itakuwa ni nzuri. Umeona bwana? Tufungue akaunti za YouTube, tufungue sijui hizo yani digital platform zote, tuweke misingi mizuri.
Si ndivyo?
Sasa anapoachia kazi zake ziende zikasimame kwenye mstari. Kwa mfano kama sasa hivi mtu anaweza kumuona D-Voice kwenye Singeli kama ni mkubwa sana, lakini hakuna, sio mkubwa kwenye Singeli, ni dogo janja tu wa juzi tu, ushanielewa, hasumbui hata kidogo. Umeona bwana, lakini kwa sababu anafuata misingi na kampuni aliyokuwa nayo inajua misingi ya msanii mwanamuziki inatakiwa ifanywe vipi, ndio unamwona ana shine hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kwa hiyo mtu kama Sholo Mwamba lazima utengeneze sasa hiyo misingi kuendana nayo.
Nakuelewa.
Kwa maana mpaka sasa hivi ukiangalia Sholo Mwamba ndani na albamu, na kwenye albamu kama mnavyojua na wasanii wengi ambao nimefanya nao wa nje, wa Tanzania, Nigeria, Kenya. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima nitengeneze sasa misingi hiyo, albamu inakujaje?
Sure.
Napataje faida? Kwa hiyo lazima tutengeneze misingi. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye Singeli bado kunahitajika elimu ya kimziki zaidi kwa wasanii wanaofanya karia hii ya mziki wa Singeli, kwa sababu hata hiyo pesa unaweza kuipata milioni 1 ukaipata ni hela nyingi, lakini kama una mahesabu nayo, una elimu nayo jinsi ya kuitumia, huwezi kuona faida yake.
Si ndio? For sure, kweli, kweli.
Kwa hiyo bado tunahitaji kushirikiana na makampuni haya, kushirikiana na wasanii sisi wenyewe kama wenyewe, tuangalie ni jinsi gani kwamba tunaweza kutoka kwenye mwanzo tulikuwa tunafanya loko mpaka kwenda kwenye mazingira kwenye digital hayo sasa hivi. Ushanielewa?
Si ndio?
Muziki ndio upo huko, muziki sasa hivi upo kwenye madigital huko, tofautisha na sisi. Sisi wakati tunaanza mwanzo tulikuwa pikipiki tu, yaani pikipiki tu inanisababisha mimi nakuwa star.
Da, nakuelewa.
Umeona?
Bana Sholo, sisi tukushukuru sana mzee wangu.
Lakini sasa hivi hakuna hiyo.
Nadhani ukicheka time yako basi ikabidi udondoke Planet Bongo, nadhani kuna vingi inabidi tuongee kwa heshima.
Aisee, kwanza mimi niwashukuru na niwapongeze sana, mmeendelea kukifanya hicho kipindi bwana, kimekuwa bomba sana.
Si ndio?
Mimi nilijua mtachemsha, lakini bwana, kusema ukweli, big up sana wanangu, big up sana. Na huyo Jeidala apewe maua yake, lakini Lichi mwanangu, Lichi umeua sana sana sana, ila Ako kabinti bwana kanakimbiza sana.
Si ndivyo? Nakubali. Umekapenda.
Bwana, shukrani sana. Sema bwana, uache kutuua bwana, sio shamba bwana.
Baridi.
Sawa sawa. Baadaye anaitwa Sholo the Rock, huyu hapa Sholo Mwamba. Mmesikia venye ambavyo marejendari wa Singeli hawapendezwi na tabia za vijana, eh?
Of course.
Of course.
Na ndipo ambapo mimi nakujaga naingia front nasema kwamba wasanii wa Singeli wanazingua. Kwa sasa hivi nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri kabisa kwamba Singeli wanazingua sehemu gani.
Hasa kama Bigi kasema hivyo, lazima waelewe.
For sure. Asante sana kwa Sholo Mwamba, shikaji zangu anakuja na albamu yake kasema, lakini tuko na Yasi hapa, msijisahaulisha shikaji zangu, kwa sababu albamu ya Sholo Mwamba ikitoka, ili uende ukastream na wao wapate pesa kwenye digital zao, inabidi uwe na mtandao ambao unakuhakikishia kwamba haukwami kwami wala ngoma haistuck. Na mtandao huo ni Yas pekee Tanzania hii ambao una viwango vya kukidhi wa Tanzania wote kwa 4G na 5G. Wakupe nini tena Yas she, waje kugonge mlangoni kwako.
Si ndio sasa? Kifupi ni kwamba wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo, lakini ndio maana halisi ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa hivi tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800, ambapo hii sasa ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. Mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao na tu.